Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu viwe nanyi nyote. Na viwe rohoni mwako. Ndugu zangu, ninawakaribisha katika adhimisho la misa hii. Hii ni mara ya pili kuadhimisha misa hii katika kanda kuu, kanda maalum ya Goligota. Goligota pale Yesu alikamilisha kazi yake ya kuwakomboa wanadamu. Basi kiroho tupige magoti mbele ya Yesu msulubiwa na kuomba msamaha kwa mapungufu yetu. Tujute dhambi zetu. Kwa moyo wa toba rohoni tumuungamie Mungu makosa yetu tukisema: na kuungamia Mungu Mwenyezi, nanyi ndugu zangu, kwani nimekosa mno kwa mawazo, kwa maneno, kwa matendo na kwa kutotimiza wajibu. Nimekosa mimi, nimekosa mimi, nimekosa sana. Ndiyo maana nakuomba Maria mwenye heri, Bikira daima, malaika na watakatifu wote, nanyi ndugu zangu, niombeeni kwa Bwana Mungu wetu. Mwenyezi Mungu atuhurumie na atusamehe dhambi zetu, atufikishe kwenye uzima wa milele.
Tuombe. E Bwana, uwe karibu na watumishi wako na waonyeshe wema wako wa milele hao wakuombao, na kwa hao wanaojisifia kwamba wewe ndiye muumba na mtawala wao, utengeneze upya vilivyoumbwa na kuvihifadhi vilivyotengenezwa, kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo mwanao, anayeishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu milele na milele. Amen. Mketi.
Somo la haraka kitabu. Somo katika kitabu cha Hekima ya Suleimani. Usiku ule baba zetu walitangulia kuonywa, ili wakiwa na ufahamu hakika wafurahishwe na viapo walivyovitegemea. Kwa hiyo watu wako waliutazamia wokovu wa wenye haki na uharibifu wa adui. Madhali uliwalipia kisasi watesi wale, na kwa njia ile ile uliwatukuza, ukituita ili tukujie. Zaidi ya hayo, watoto watakatifu wa watu wema walitoa dhabihu kwa siri, na kwa moyo mmoja walijitwalia agano la Torati ya dini, ya kwamba watashirikiana katika mambo mema na vile vile katika hatari. Pindi walipoimbisha nyimbo takatifu za mababu katika kumhimidi Mungu. Neno la Bwana. Mpigieni Bwana vigelegele, enyi wenye haki. Kusifu kunawapasa wanyofu wa moyo. Heri taifa ambalo Bwana ni Mungu wao, watu waliowachagua kuwa urithi wake. Tazama, jicho la Bwana li kwao wamchao, wazingojeazo fadhili zake. Yeye huwaponya nafsi zao na mauti, na kuwahuisha wakati wa njaa. Nafsi zetu zinamngoja Bwana.
Ya mambo yatarajiwayo ni ambayo ni bayana na mambo yasiyoonekana. Maana kwa hiyo wazee wetu walishuhudia kwa imani Ibrahimu alipoitwa aliitika, atoke aende mahali pale atakapopapata kuwa urithi. Akatoka asijue aendako. Kwa imani alikaa ugenini katika ile nchi ya ahadi, kama katika nchi isiyo yake, akikaa katika hema pamoja na Isaka na Yakobo, warisi pamoja naye wa ahadi ile ile. Maana alikuwa akiutazamia mji wenye misingi, ambao wenye kuubuni na kuujenga ni Mungu. Kwa imani hata Sara mwenyewe alipokea uwezo wa kuwa na mimba alipokuwa amepita wakati wake, kwa kuwa alimhesabu yeye aliyeahidi kuwa mwaminifu. Na kwa ajili ya hayo akazaliwa na mtu mmoja, naye alikuwa kama mfu, watu wengi kama nyota za mbinguni wingi wao, na kama mchanga ulio ufuoni usioweza kuhesabika. Hao wote wakafa katika imani, wasijazipokea zile ahadi, bali wakaziona tokea mbali na kuzishangilia na kukiri kwamba walikuwa wageni na wasafiri juu ya nchi. Maana hao wasemao maneno kama hayo waonyeshe wazi kwamba watatafuta nchi yao wenyewe, na kama wangelikumbuka nchi ile waliotoka, wangelipata nafasi ya kurejea. Lakini sasa waitamani nchi iliyo bora, yaani ya mbinguni. Kwa hiyo Mungu haoni haya kuitwa Mungu wao, maana wametengeneza mji. Kwa imani Ibrahimu alipojaribiwa akamtoa Isaka awe dhabihu, na yeye aliyezipokea hizo ahadi alikuwa akimtoa mwanaye mzaliwa pekee. Naam, yeye aliyeambiwa, katika Isaka uzao wako utaitwa, akihesabu na kuwa Mungu aweza kumfufua hata kutoka kuzimu, akampata tena toka huko kwa mfano. Neno la Bwana.
Bwana awe nanyi. Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Luka. Yesu aliwaambia makutano, msiogope enyi kundi dogo, Kwa kuwa Baba yenu ameona vema kuwapa ninyi ule ufalme. Viuzeni mlivyo navyo mtoe sadaka, jifanyeni mifuko isiyochakaa, akiba isiyopungua katika mbingu, mahali pasipokaribia mwizi wala nondo huharibu, mahali pasipo, kwa kuwa hazina yenu ilipo ndipo itakapokuwapo na mioyo yenu. Viuno vyenu viwe na vimefungwa, na taa zenu ziwe zinawaka, nanyi muwe kama watu wanaomngojea bwana wao atakaporudi kutoka harusini, ili atakapokuja na kubisha wamfungulie mara. Heri watumwa wale ambao bwana wao ajapo atawakuta wanakesha. Aminawaambieni, atajifunga na kuwakaribisha chakulani, atakuja na kuwahudumia. Na akija zamu ya pili na akija zamu ya tatu na kuwakuta hivi, heri watumishi hao. Lakini fahamuni neno hili kwamba mwenye nyumba angalijua saa atakayokuja mwizi, angalikesha, wala asingaliacha nyumba yake kuvunjwa. Nanyi jiwekeni tayari, kwa kuwa saa msiyoidhani ndipo ajapo Mwana wa Adamu. Neno la Bwana. Tuketi kidogo. Injili ya Luka sura ya 12. Nawasomea tena. Msiogope enyi kundi dogo, kwa maana Baba yenu amependa kuwapa ninyi ufalme. Biblia imejaa maneno kama hayo. Kwa mfano, Biblia inamwambia nabii ambaye Mungu amemtuma, lakini nabii anaonyesha dalili za kukata tamaa. Mungu anamwambia usiogope, mimi niko pamoja nanyi. Injili hii ya leo, Yesu anawatuma mitume kwenda duniani. Amekwisha kuambia matatizo yote watakayopata, mateso, madhulumu, kutopokelewa. Msiogope enyi kundi dogo, kwa sababu imempendeza Baba kuwapa ninyi ufalme, kueneza ufalme. Usiogope, usiogope. Na wauliza wana Golgotha, ni zipi hofu zenu? Na wauliza ninyi, nauliza Wakristo wote, ni zipi hofu zetu? Tunaogopa nini katika maisha yetu? Tunaogopa maradhi, tunaogopa maradhi, tunaogopa mateso. Wengine wanaogopa nitakula nini na nitakunywa nini katika maisha yangu. Wengine wanaogopa kupoteza mwenzi wa ndoa. Wengine wanaogopa kupoteza kazi. Wengine wanaogopa kupoteza cheo, hasa wanasiasa na viongozi. Wengine tunaogopa maoni ya watu. Wengi tunaogopa maoni ya watu. Sema eti watu watasema nini juu yangu mimi nikisema hivi? Watu watasema nini ikiwa mimi nitashika msimamo huu? Tunaogopa. Maisha yetu imejaa hofu. Lakini wengine wenye imani haba wanaogopa uchawi. Wangapi mnaogopa uchawi? Mimi siogopi kwa sababu siamini kwamba kuna uchawi. Nitasema wewe kwa sababu ni mzungu. Mimi siamini kwamba kuna uchawi. Kuna watu wajanja kuliko wewe, ndio, lakini sio uchawi. Hakuna mtu mwenye uwezo wa ajabu ambaye anaweza kanishinda. Anaweza kanishinda tu kwa ujanja wake, lakini sio kwa uwezo wa pekee aliyopata kutoka kwa nani? Kutoka kwa shetani. Huyo hayupo hapa duniani, isipokuwa nitaeleza baadaye kwa nini tunaogopa wachawi. Wengine tunaogopa ushirikina, wengine tunaogopa mapepo, Wengine tunaogopa majini, hata sisi tunakaa hapa hapa Dar es Salaam katika sehemu za mwambao tunaogopa majini. Mimi nimekaa jimbo la Dodoma kwa miaka na miaka na miaka, sijasikia watu wanazungumza juu ya majini. Ndugu zangu Wagogo hawazungumzi juu ya majini. Nilipohamia Dar es Salaam nikasikia kuna majini. Ilibidi kwenda kutafuta katika kamusi na kufanya uchunguzi. Nimesoma vitabu vya Padri Titus Amigo, anaeleza kwa mapana na marefu majini ni nini. Na juzi juzi nikiingia kwa bahati tu kwenye mtandao, kwenye simu yangu, nimeona kuna shehe moja alisema hivi, anasema Mama Samia atashinda katika uchaguzi kwa nguvu ya malaika. Hii si mbaya, hata sisi tunasema kwa nguvu ya malaika, lakini ameongeza na majini. Nikasema sasa majini hapa, hiyo ni imani ya Kiislamu. Ndugu zangu, siku hizi tunaogopa, mimi naogopa, sijui na ninyi kama mnaogopa. Tunaogopa siasa chafu ya nchi. Tunaogopa viongozi. Nimeandika hapa viongozi wa zandiki, manake tuseme ni waongo uongo, tuseme nini, wanafiki wanafiki, wenye uchu wa mali na madaraka. Tunaogopa kukemea maovu na watu waovu. Tunaogopa walio kwenye uwanja wa siasa, wanaogopa kutekwa na wasiojulikana. Tunaogopa, mimi ninaogopa watu wanahubiri kila siku amani na utulivu na uvumilivu, amani na utulivu na uvumilivu, bila kuzungumza juu ya haki. Utulivu na uvumilivu unaweza ukapata hata kwa mtoto wa bunduki, lakini sio amani. Wajanja sana. Tunataka amani, amani, lakini amani ni tunda la haki. Tusipotendeana haki hakuna amani. Nipe haki, pata amani. Ukinipa haki, hapa nitakupa amani. Mimi ninaogopa, nasikitika tuseme zaidi ya kuogopa, ukimya na uoga wa baadhi ya viongozi wenye heshima katika historia ya Tanzania. Mimi niko Tanzania tangu 66, tangu awamu ya serikali ya kwanza, baba wa taifa nimekutana naye walau mara mbili tatu, na wafahamu baadhi ya viongozi wastaafu, lakini ni kama wanakaa kimya kimya, wanaogopa. Maana yake mimi ninaogopa utovu wa ujasiri. Wengi hawana ujasiri. Ujasiri ni ule ubora wa akili na roho ambao humwezesha mtu kukabiliana na shida, hatari, magumu na mateso na maumivu na kadhalika. Ndio ujasiri. Tumwombe Mungu atupe fadhila ya ujasiri. Wengine tunaogopa dhambi, lakini sio wengi wanaogopa dhambi. Wengine wanatenda dhambi bila hofu. Wengine wanaogopa kifo. Wangapi mnaogopa kifo? Mahali hapa panatisha ni Golgota. Golgota, mahali ambapo Yesu alikata roho. Golgota ni jina la Kiebrania, maana yake fuvu la kichwa. Mahali hapa panatukumbusha kaburi, na sisi wana Ulongoni tuna kaburi hapa hapa kwenye kanda maalum ya Golgota, tuna kaburi la parokia. Kaburi ni mwisho wa kiburi chako. Hapa bondeni Mwisho wa kiburi chako, mwisho wa ujeuri wako. Kumbuka hilo. Ukikumbuka hilo, utaishi tofauti. Hutaishi kwa ubabe, utaishi kwa kuwakandamiza watu. Tunakumbushwa kwamba maisha ni daraja, pita juu yake bila kusimama. Huu ni usemi wa Kiarabu. Maisha ni daraja, pita juu yake bila kusimama. Usijenge juu yake, kwa sababu jengo lako litabomolewa. Ndugu zangu, usiogope, msiogope. Hofu zetu zinafisha utendaji wetu. Ukihofu kwa kweli, utendaji wako utakuwa mbovu mbovu. Hatufanyi mambo mengi kwa sababu ya hofu. Mfano, ukiamini na ukihofu kwamba mtu fulani ana uwezo na nguvu ya kukudhuru, ya kukuloga, ndio uchawi, basi unaweza kudhurika, unaweza kuanza kuugua na utaanza kuambia watu kwamba umelogwa. Ni kwa sababu unaamini. Kama nilivyosema, mimi siamini na silogwi. Miaka 59 nimeishi Tanzania hapa. Kwa nini hamkupata nafasi ya kuniloga hata mara moja? Nakumbuka nilipokuwa paroko wa Kibakwe, niliwaambia makatekista wangu, naomba mnikutanishe na mchawi, nataka kuona chawi usoni huko yukoje. Lakini mpaka sasa hivi sijamwona mchawi, kwa sababu watu wanasema ikiwa mchawi atajua kwamba tumekwenda kumwambia padri, tutalogwa. Unaona hofu. Kwa hiyo mimi bado sijakutana na mchawi. Kama yupo kati yenu mmoja, baada ya misa naomba nimfahamu, nione uso wake ukoje. Mchawi, msiogope. Mchawi kisayansi hana nguvu yoyote juu yako, ila ana nguvu moja tu, nguvu ya kukufanya uamini kwamba ana nguvu wa kukuloga na kukudhuru. Hana nguvu kisayansi, lakini ana nguvu ya kukufanya. Maana yake wewe unaamini kwamba ana uwezo wa kukudhuru na unadhurika, unaanza kuugua, unakwenda hospitalini, unakwenda kupima, hakuna chochote. Hey, unafikiri madaktari wana vipimo vya uchawi? Hamna, kwa sababu ni ugonjwa wa kichwa. Sasa huko baba, hakuna vipimo. Msiogope, msiogope. Yesu aliwahi kusema vile vile, msiogope wauao mwili wasiweze kuua roho. Takatifu Yustino aliishi kwenye karne ya pili. Alikuwa ni mzaliwa wa huko huko kwenye nchi ya Kiyahudi, kama sikumbuki, katika mji ambao siku hizi unaitwa Nablus. Alikuwa msomi na mwana falsafa. Alikuwa mtetezi wa Wakristo wa kwanza dhidi ya dhuluma za Makaisari, na aliandika kitabu kabisa ya kuwatetea Wakristo, wafuasi wa Yesu. Katika mmoja wa vitabu vyake alisema hivi, sentensi moja tu: ninyi, akimaanisha wadhulumu, watu wa Kaisari, maaskari na wengine, ninyi mnaweza kutuua lakini si kutudhuru. Yani hamwezi kutupatia hasara. Kwa hivyo mdhulumiwa hapaswi kuogopa, kwani wadhulumu wanaweza wakamiliki miili yetu, lakini roho ni uwanja usioweza kuingiliwa nao. Ndio maana msiogope wale wauao mwili wasiweze kufanya chochote kuhusu roho zenu. Na ndugu zetu Mashahidi wa Uganda walizingatia maneno ya Yesu, msiogope wauao mwili, na walikubali kuuawa. Msiogope wanaua mwili. Mashahidi wa Uganda, nataja tu wafia dini wa Afrika, mashahidi wa Uganda tunawafahamu. Tuna vile vile tumkumbuke Sister Anuarite wa Zaire na Isidori Bakanja wa Zaire, sasa DRC. Hata siku hizi mashahidi wa Kristo ni wengi sana, ingawaje sio wa damu, sio mpaka kutoa damu, lakini mashahidi. Unaposema wewe ni shahidi wa Kristo, sio lazima mpaka umfie Yesu. Hii ni fadhila wanayopewa wachache, kumshuhudia Kristo hata kuwa tayari kufa. Hiyo ni neema ambayo sio wengi tunapewa, lakini wote tunapewa neema na nguvu ya kumshuhudia Kristo. Wapo, nadhani hata kati yenu kuna mashahidi wa Yesu wapo, au wewe mwenyewe pengine unajiona wewe ni shahidi wa Yesu, maanake unaishi bila kumonea aibu Yesu. Usiogope kama watu hawatakupokea, hawatakujali na kadhalika. Usikate tamaa, endelea kuishi Ukristo wako, na kama wewe ni kiongozi, endelea kupanda neno la Mungu hata kama hutaona tunda lolote. Wewe kiongozi wa jumuiya unahangaika hangaika, huoni tunda lolote. Wanajumuiya ni wale wale, wakorofi wakorofi, hawabadiliki. Wewe endelea kusia neno la Mungu, usisubiri, usitake, usidai kuona matokeo au kuona matunda ya kazi yako. Wewe chapa kazi, utapata tuzo ya juhudi zako kutoka kwa Mungu. Basi ndugu zangu, narudia neno la kwanza, tusiogope. Enyi, msiogope enyi kundi dogo, ingawaje ninyi ni kundi kubwa. Mimi bado nashangaa hapa, mko wengi kweli. Kama kweli kila Jumapili tukija hapa kuwapa misa na mtakuwa wengi namna hii, itanibidi as soon as possible kutangaza kwamba hiki ni kigango. Sikutangaza, nimesema huenda ikiendelea namna hii. Hii betri bwana, betri hiyo hii. Hizo betri za Kichina bwana. Unajua ile hadithi, yule mama anaye alipoteza mtoto wake, samahani, analia machozi, mwanangu, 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 mimi nilikuwa ninajua kwamba watoto wa Kichina hawadumu. Maanake amepata mtoto kwa Mchina. Watoto wa Kichina hawadumu. Kumbe amepata mtoto kwa Mchina, sasa anaona hata watoto hawadumu kama vitu vyao. Msiogope. Tuishi bila hofu, tuondokane na hofu, wala tupunguze hofu zetu, tukizingatia kuwa sisi ni wafuasi wa yule aliyesema, msiogope, mimi niko pamoja nanyi siku zote. Msiogope mimi. Yesu mwenyewe amesema tena, mimi nimeushinda ulimwengu na maovu yake. Hata wewe utashinda ulimwengu na maovu yake ikiwa utashirikiana na kushikamana na Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Acha na sadiki tukaendelea na maombi. Tusimame. Aliyeandaliwa kwa ajili ya maombi aje hapa mbele. Mahitaji yetu mbalimbali kwa kumpitia Yesu ambaye ndio mshenga wetu, kumpitia vile vile msimamizi wa parokia yetu, Na kwa kumpitia Mama Maria.
Tunamshukuru Mungu kwa kutujalia afya ya mwili na roho na kufanya mkusanyiko huu uwe na nia ya kukusifu na kukutukuza wewe, e Bwana. Tunawaombea mafrateri, mashemasi, mapadri, maaskofu na Baba Mtakatifu wetu waweze kutuongoza katika ile kweli ya kukujua wewe na waweze kukemea matendo maovu, e Bwana. Tunaombea kanda yetu ya Goligota. E Mungu Mwenyezi, uwape watu moyo wa upendo na moyo wa kujitoa zaidi bila kuchoka wala manunguniko, e Bwana. Tunawaombea wanafunzi wa kidato cha nne wakiwa na maandalizi ya mtihani yao ya taifa. E Mungu, kwa maombezi ya Mtakatifu Pio uwasimamie na uwaongoze, e Bwana. Tunawaombea watoto na vijana wa kanda ya Goligota wawe na hali ya usikivu na moyo wa kumjua Mungu na kukutukuza Mungu siku zote za ujana wao, e Bwana. Tunamwombea Baba Paroko wetu Leonardo Amadori awe na moyo wa kutupenda bila kuchoka na kutuchukulia kama watoto wake ili kuhimiza ujenzi wa kituo hiki cha sala cha Goligota, e Bwana. Tunawaombea marehemu wote wapate rehema ya Mungu, wapumzike kwa amani, e Bwana.
Tunaomba hayo kwa imani na matumaini, kwa maombezi ya Bikira Maria na kwa mastahili ya Kristo Bwana wetu. Wimbo wa matoleo.
Sadaka yangu na yenu ikubalike kwa Mungu Baba Mwenyezi. E Bwana, uwe radhi kuvipokea vipaji vya kanisa lako ulivyotujalia kwa huruma yako tupate kukutolea, nawe kwa uweza wako unavifanya vigeuke kuwa sakramenti ya wokovu kwa ajili yetu. Tunaomba hayo kwa jina la Kristo Bwana wetu. Bwana awe nanyi. Inueni mioyo, tumshukuru Bwana Mungu wetu. Kweli ni vema na haki, tendo la kufana la kuleta wokovu, tukushukuru wewe daima na popote, e Baba uliye mtakatifu, kwa njia ya mwanao mpenzi Yesu Kristo, neno wako, ambaye kwa njia yake uliumba vitu vyote. Ndiye uliyemtuma kwetu kama Mwokozi na Mkombozi, akafanyika mwili kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, akazaliwa na Bikira. Kwa kuwa alitaka kutimiza mapenzi yako na kukupatia taifa takatifu, alipanua mikono yake alipoteswa msalabani, ili aangamize mauti na kudhihirisha ufufuko. Kwa sababu hiyo, sisi pamoja na malaika na watakatifu wote tunatangaza utukufu wako tukisema kwa sauti moja. E Bwana, kweli u mtakatifu na chemchemi ya utakatifu wote. Tunakuomba uvitakatifuze vipaji hivi kwa nguvu ya Roho wako, ili viwe kwetu mwili na damu ya Bwana wetu Yesu Kristo. Yeye alipotolewa na kuingia katika mateso yake, alitwaa mkate, akashukuru, akaumega, akawapa mitume wake akisema, Twaeni mle nyote, huu ndio mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu. Vivyo hivyo baada ya kula, akitwaa kikombe na kukushukuru tena, aliwapa wafuasi wake akisema, Twaeni mnywe nyote, hiki ndicho kikombe cha damu yangu, Damu ya agano jipya na la milele, itakayomwagika kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa maondoleo ya dhambi. Fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Fumbo la imani yetu. Ee Bwana, kwa hiyo Bwana, tunapoadhimisha ukumbusho wa kifo na ufufuko wake mwanao, tunakutolea mkate wa uzima na kikombe cha wokovu. Tunakushukuru kwa kuwa umetustahilisha kusimama mbele yako na kukutumikia. Pia tunakusihi kwa unyenyekevu, ili kwa kushiriki mwili na damu ya Kristo tukusanywe na Roho Mtakatifu tupate kuwa jamaa moja. E Bwana, ulikumbuke kanisa lako lililoenea popote duniani, ulikamilishe katika mapendo pamoja na Baba Mtakatifu wetu Leone, Askofu wetu Mkuu Yuda Tadeus, askofu msaidizi na waklero wote. Wakumbuke pia ndugu zetu waliofariki dunia wakiwa na tumaini la ufufuko, na marehemu wote waliofariki dunia katika huruma yako, wapokee kwenye nuru ya uso wako. Tunakuomba uturumie sisi sote, ili pamoja na Maria Bikira mwenye heri, mama wa Mungu, na Mtakatifu Yosefu mume wake huyo Bikira, mitume wenye heri na watakatifu wote waliokupendeza tangu kale, tustahili kushiriki uzima wa milele na kukusifu na kukutukuza kwa njia ya mwanao Yesu Kristo. Kwa njia yake, pamoja naye na ndani yake, wewe Mungu Baba Mwenyezi, katika umoja wa Roho Mtakatifu, unapata heshima yote na utukufu milele na milele. Na sasa tusali kwa imani na matumaini ile sala aliyotufundisha Bwana wetu Yesu Kristo. Baba yetu, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi. E Bwana, tunakuomba utuopoe katika maovu yote, utujalie kwa wema amani maishani mwetu, kusudi kwa msaada wa huruma yako tuopolewe daima na dhambi, wala tusifadhaishwe na jambo lolote, tunapotazamia tumaini lenye heri na ujio wa Mwokozi wetu Yesu Kristo.
Kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele.
E Bwana Yesu Kristo, uliyewaambia mitume wako, amani na wacheni, amani yangu nawapa, usizitazame dhambi zetu, ila tu imani ya kanisa lako. Ulijalie amani na umoja kama yalivyo mapenzi yako, unayeishi na kutawala daima na milele. Amani ya Bwana iwe daima nanyi.
Na iwe rohoni mwako.
Kutokana na somo la Injili, sasa umwambie mwenzio aliye karibu nawe, usiogope, kwani Yesu yu pamoja nawe.
Usiogope, kwani Yesu yu pamoja nawe.
Usiogope, kwani Yesu yu pamoja.
Tazama mwana-kondoo wa Mungu, tazama aondoaye dhambi za ulimwengu. Heri yao walioalikwa na kushiriki chakula cha Bwana. Ee Bwana, sistahili uingie kwangu, lakini sema neno tu na roho yangu.
Yako tuliyopokea ituokoe na ituimarishe katika nuru ya ukweli wako. Tunaomba hayo kwa jina la Kristo Bwana wetu. Mketi.
Tumsifu Yesu Kristu. Tusikilize matangazo kutoka parokia ndogo za Kristu. Utafanyika Jumamosi tarehe 16 mwezi wa 8. Utafanyika katika jumuiya za kanda ya Nazareti, Eric Roma, Abbas Pecha, Modesta Ribonge, Edison Ernesti, Veronica Mtono na Selina Mkonde. Pia kuna katika uchaguzi kuna mambo ambayo tunatakiwa kuzingatia. Uongozi wa kamati tendaji za jumuiya, isipokuwa mmoja akiwa kwenye kamati tendaji, mwingine awe kwenye chama cha kitume. Na jumuiya ndogo ndogo ikishafanya uchaguzi, viongozi wanaomaliza muda wao wasimamie uchaguzi wa viongozi wa vyama vya kitume, yaani UWAKA, WAWATA, vijana, walezi wa watoto, uchaguzi huo wa vyama vya kitume. Hivyo basi tunahimizwa tufanye hivyo. Kristo, nakaribisha matangazo yanayohusu kanda.
Maria Mpalizwa mbinguni, sikukuu kubwa. Siku ile ni siku ya kwanza ya novena ya kuliombea taifa letu, na siku ya mwisho ya novena hii ni Jumamosi tarehe 23, ambayo ni kilele cha novena na vile vile ni siku maalum ya kufunga na kukesha na katika kusali kwa ajili ya kuomba haki na amani kwa kanisa nzima zima la Tanzania. Hilo ni agizo la maaskofu wetu. Novena kilele chake kufunga Jumamosi kutoka asubuhi mpaka saa 6, kutoka saa 6 mpaka saa 12 jioni, kutoka saa 2 jioni mpaka saa 6 usiku, na kuanzia saa 6 usiku mpaka Jumapili asubuhi. Maaskofu wametoa mwongozo, tuseme peana zamu huko parokiani, kanda kwa kanda katika kazi hii. Yesu asibaki, Yesu aliye atakayewekwa altareni, manake kuabudu, Yesu asibaki peke yake wakati wowote huo. Lakini taarifa kamili mtapata Jumapili ijayo. Misa katika jumuiya, samahani, kuna kitu kidogo sana lakini muhimu sana. Padri anapokaribishwa, anapoongoza misa katika jumuiya, baadaye kawaida wanajumuiya wanamkaribisha padri kwa chakula, jambo zuri. Sasa padri apate nafasi mezani, akae na viongozi wa kigango, samani, wa jumuiya au wazee tu, asikae pamoja na watoto watumishi wa altari. Yaani sema wewe baba, meza nzuri, chakula kizuri, lakini pamoja na watoto. Sasa mimi nikikaa na watoto nitazungumza nini na watoto? Unajua mezani ni mahali pa kupeana mawaidha. Sasa watoto ni wajanja, wanapenda sana kukaa na padri kwa sababu wanakula vizuri. Wakikaa pamoja na watoto wengine wataambua sijui kidogo tu, lakini wakiwa pamoja na padri wanajaza sahani vizuri kweli hivi hivi. Sio kitu kibaya washibe, lakini padri akae na watu wazima. Kabla ya kuwapa nafasi viongozi wa kanda, nina kidogo kidogo semina moja fupi fupi kuhusu ujinga wa watu. Ya nabii au mtume au manabii wapita njia, mitume hawa wapita njia kina Mwamposa na kampuni yake. Ameamua huyu mtu ameguswa na mahubiri, ameamua kuleta mbele ya nabii Vitu vya ushirikina, maanake amegusa kuacha ushirikina, mambo ya hirizi hirizi kama vipande vipande vya karatasi na vitambaa vilivyo sokoto sokoto na kadhalika, ili viteketezwe kwa moto mbele ya nabii. Sema, mimi leo nimeamua kuacha ushirikina, vitu vyangu vinachomwa moto. Jambo zuri sana. Haya, tuendelee. Tuseme sasa kuna msaidizi wa huyu nabii ili kuweka tamasha vizuri. Huyo msaidizi wa nabii ananyunyizia maji hizo hirizi kwa maji ya upako. Ananyunyizia hiyo hirizi ili ipate kuwaka vizuri zaidi. Baadaye nabii anaanza sala iliyojaa uchangamfu, jazba jazba, moto ushuke kutoka mbinguni, moto shuka shuka shuka, washa moto. Anaomba moto ushuke kutoka mbinguni na kuteketeza hirizi hizo. Na kweli katikati ya sala iliyojaa jazba, hizo hirizi zinaanza polepole kutoa moshi na baadaye kuwaka moto kabisa. Na hii ni kweli, sio uongo. Lakini sikilizeni kilichotokea. Ni wazi watu mbele ya tukio hilo, kusema watu wanakutazama kweli. Unajua najua mwingine akitoka basi macho yanakwenda kwa yule, sio kwa paroko. Ndio maana paroko anapozungumza siwepo yeyote anaifurukuta furukuta, wote kimya. Hata kama mshumaa unazimika, hata uzimike, kuna shida gani? Ila sasa ukileta moto juu ya altari hapo, basi hapo ni hatari, hapo pembeni ya altari hakuna sheria yoyote. Sasa watu kuona hivi wanashangaa, wanasema kweli huyu ni nabii, huyu ni mtu wa Mungu, mbona ameomba moto na moto kashuka. Kumbe, sikilizeni, kumbe msaidizi wa nabii katika kushika shika hizo hirizi, kijanja janja anatia na kuficha ndani ya hizo hirizi hivyo vitambaa vitambaa, anachanganya changanya, anaificha ndani aina ya madini. Madini hayo yanaitwa kitaalamu potassium permanganate. Anayejua kidogo mambo ya kemia ananielewa. Yana rangi blue blue na nyeusi, yanafanana na baruti. Uliwahi kuona baruti? Zamani yalitumiwa kama dawa ya kusafisha vidonda. Madini haya yakichanganywa na maji huyeyuka na kuanza kuleta joto na baadaye kupata moto kabisa na kuteketeza hizo hirizi. Hakuna muujiza, ni mambo ya ndugu yangu. Nasema hivi, ndugu yangu, tumia akili yako, tumia kichwa chako. Yule nabii hana nguvu yoyote usionayo hata wewe mwenyewe, ila anakuzidi akili. Yeye ni mjanja, samahani, si watukani. Yeye ni mjanja na wewe ni mjinga. Yeye anakula kutokana na ujinga wako, anapata pesa, michango, na wewe unaliwa. Usiwe mjinga. Nimemaliza baba.
Uweze tena kutembelea wana Goligota. Pia tunashukuru kamati tendaji ya parokia kwa kutuelekeza, kutushauri mara kwa mara. Tulikuwa nao tukisimamia katika uendelezaji wa kituo hiki cha sala ya Goligota. Kamati tendaji tunashukuru kwa maelekezo na kuwa pamoja nasi. Pia tunawashukuru wanakanda. Wanakanda tunawashukuru sana kwa kujitoa kwenu mara kwa mara katika uendelezaji wa kituo chetu cha sala ya Goligota. Pia tunawashukuru wanakwaya kwa muda wenu wa kujitoa. Kwa kweli mmejitoa kwa muda mrefu, kwa kuzingatia mambo ni mengi, lakini mmejitoa kwa kuja kufanya mazoezi, kwa kumwimbia Mungu, na pia mkiongozwa na walimu ambao mahiri kabisa, ambao mkiongozwa na Dr. Mligo, Pamoja na Peter Mashambwa. Hongereni sana. Tunawashukuru pia viongozi wa jumuiya ambayo jumuiya ya kanda Goligota inaunda jumuiya 7. Tulikuwa tunashindana na pamoja, tunashirikishana ili kuona kanda yetu inasonga mbele. Mmejitoa viongozi katika kuhakikisha wanajumuiya wanatoa mawazo yao, michango yao katika ujenzi wetu huu wa kituo cha Goligota. Viongozi wa kanda, Mungu awabariki sana. Tunawashukuru majirani ambao tuko nao jirani hapa Baba Paroko kanda Goligota, tulikuwa nao katika mawazo, michango yao. Kwa hiyo leo tunatoa shukrani kwa wana majirani. Majirani tunashukuru mliotuunga mkono kwa siku ya leo, basi tunawakaribisha tena kwa siku nyingine. Na pia tunamkaribisha mwenyekiti wa kanda aendelee na utaratibu ambao wa juu zaidi yangu. Kristo tumaini letu.
Asante sana Baba Paroko, tunakushukuru sana kwa kufika hapa na kutuongezea misa hii takatifu. Tumpongeze baba yetu. Vile vile nawashukuru sana wanakanda wote kwa kuhudhuria misa hii ambayo ni mara ya kwanza katika kanisa hili. Asanteni sana kwa kufika. Mimi nachoomba wanakanda tuendelee na moyo huo tu wa sasa wa kujitoa katika kujenga kanisa hili. Michango yetu tuendeleze, na leo hii tumeonyesha kwamba kweli ingawaje bado hazijatajwa kiasi gani, lakini tuendeleze kanda yetu, sasa kanisa letu, ili tuweze kufikisha baada ya siku mbili tatu au mwezi, basi tuone kanisa limeshaimarika. Mungu awabariki ili tuweze kuendeleza kanisa hili. Baadaye tutapewa taarifa mbalimbali, lakini kuna kaushindani kidogo. Baada ya kupata taarifa pesa tuliyopata kwa ajili ya ujenzi huu, basi tutaona tufanye nini. Lakini kabla ya hapo, namkaribisha makamu mwenyekiti wa kamati tendaji ya parokia ana neno kabla ya baba paroko hajasema.
Kamati tendaji ya Kigango wanione. Manake tukutane dakika moja tu.
Taifa la Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Amani na salama. Tujipongeze. Ni mara yetu ya pili kusali misa hapa. Ili Baba Paroko, mara ya mwisho tulisali kule mbele na palikuwa na kakijumba fulani hapa. Tumekuwa tu tukiona picha. Hongereni sana. Mnatutia nguvu pale tunapokuwa tunakaa kumshauri Baba Paroko kuhusu Golgota kwamba tuna kile cha kutetea kwa katika kushauri kwetu, kwa sababu jukumu letu kuu kwake ni kuwa tu washauri, lakini maono na maamuzi na utekelezaji ni kwake yeye Baba Paroko. Nichukue nafasi hii kama wana Golgota, kama kanda maalumu, basi katika kumpongeza na katika kumshukuru, basi tumuombee Baba Paroko mzee wetu, tumuombee katika mambo makuu mawili. Kwanza, uhai. Pili, afya yake, awe na afya njema ili tuendelee kupata huduma yake ya kiroho. Tuendelee kuchota madini yake anayotupa kila siku pasipo kuchoka, katika kwake kutufundisha kwake Injili, katika kutufundisha kwake neno la Mungu. Sifu Yesu Kristo. Binafsi natamani angekuwa na miaka 30 ili tuwe na miaka 40 mingine ya kuendelea kujifunza. Na unajua kila unapokaa naye, iwe kanisani, kwenye mahubiri, kwenye mazungumzo, lazima kuna kitu unachojifunza, hasa kama ni mtu ambaye walau unapenda kuokota okota chochote kuhusu imani. Tumsifu Yesu Kristo. Nisiwe Mzungumzaji sana, wamenikaribisha hapa, nilikuwa hata sijiandaa kuongea nini, lakini kikubwa leo ni siku ya kujipongeza, na mtu anapokupongeza maana yake anakupisha mzigo mzito zaidi. Tuko hivi pamependeza, lakini natamani tutakapokuja baada ya muda fulani, kama alivyosema Baba Paroko na kwa maelekezo tayari sisi kule tulishaleta mkono wa kusema huu ukuta ufunike. Kwa hiyo ni kazi ya wanagolgota kuweza kufika. Tukija miezi miwili hapa, ile nguvu yetu tunayoweka kutoka parokiani, basi tuone huu ukuta umefunikwa. Bajeti tayari ya